Namna hivyo Fatma Hassan ananipa wasaa kwenda kuangaza yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo na burudani. Shukrani za dhati kwako mtazamaji kuendelea kuifuatilia Channel 10 Plus kilicho bora kabisa. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, nipo hapa kukufahamisha yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali hii leo. Kubwa ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inashuka dimbani hapo kesho kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar kupepetana na timu ya taifa ya Niger katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026 nchini Marekani. Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleimani maarufu kwa jina la Morocco amesema amekiandaa vizuri kikosi chake kwa kufanyia kazi makosa yaliyojitokeza kwenye mchezo uliopita. Huku kwa upande wa nahodha wa timu hiyo Simon Msuva amezungumzia utayari wao kama wachezaji.
Timu iko vizuri katika idara zote na naamini kwa sasa tuna kikosi kizuri kwa muda huu kuliko kipindi chote cha nyuma nafikiri. Kwa hivyo mimi nafikiri ni swala la kufanya kazi katika maeneo yote kuhakikisha tunakuwa bora na kuweza kushinda mechi ya kesho. Lakini mimi nafikiri modern football ni mchezo kwa sasa hivi unachanganya, mtu yote anaweza kufunga. Tumejaribu kufanya combination kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kufunga kwenye timu yetu na ime prove baadhi ya mechi kwenye CHAN. Nafikiri tu ni kazi yetu kama walimu kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kuhakikisha kwamba tunamaliza hilo tatizo, na that area kwenye mpira ni inataka muda, sio kitu cha mara moja.
Kwa hiyo kama mwalimu alivyoongea, ameongea mengi, amemaliza kila kitu. Mimi kama captain nazungumza machache tu ambayo yametuleta hapa, lakini pia kesho tuko tayari. Tunaomba Watanzania kwa ujumla waje kutushangilia, waje kutupa sapoti, sababu hii mechi sio ya kwetu peke yetu. Hii mechi ni Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo watupe nguvu, kwa sababu sisi bila wao si kitu. Hicho ndio kikubwa kutoka kwangu mimi. Pia maumivu ya uwanjani, sasa nina kocha pia, kwa sababu kila mshindani anahitaji kuwa mshindi, hahitaji ku draw wala hahitaji kupoteza. Kwa hiyo sisi tulitarajia kushinda, lakini hatukushinda, tuliweza kupata pointi moja.
Nikitua katika mitaa ya Jangwani kuelekea kilele cha siku ya wananchi Day siku ya Septemba 12, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amesema kuwa kesho kutakuwa na zoezi la uchangiaji damu katika makao makuu ya klabu Jangwani, ambapo pia kutakuwa na zoezi la unywaji wa supu. Aidha, Ali Kamwe ametolea ufafanuzi kuhusu thamani ya Yanga ambayo imekuwa mjadala katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo amesema endapo watu wana maswali kuhusu thamani watafute wataalam wa uchumi ili waweze kufafanuliwa zaidi.
Tujitokeze kwa wingi pale makao makuu ya club kuja kuchangia damu. Lakini wingi huu pia ambao utakuja Jangwani tunatamani kuuona pia ukiwa pale Morogoro. Wingi huu tunatamani kuuona ukiwa sehemu mbalimbali za mikoa ya Tanzania. Nenda katika hospitali yoyote. Nenda katika hospitali yoyote waambie mimi ni mwana Yanga na leo Jumanne tumekubaliana ni siku ya kuchangia damu, nimekuja kuchangia damu kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji. Tafuteni wachambuzi wa masuala ya kibiashara, tafuteni wachambuzi wenye masuala wanaofuatilia mambo ya soko la hisa, tafuteni watu wanaofuatilia mambo ya uwekezaji. Wale watu kwa sababu ni field yao wanaweza kuwagea majibu mazuri ambayo yatakuwa na uelewa kwenu na kwa Watanzania kwa ujumla. Discussion zote ukizisikiliza hapa ni discussion ambazo zinakwenda kwa watu ambao sio sahihi. That's number one. Lakini number two, watu wengi ambao pia wanahoji ni kama wanataka sisi tufanane nao fukara. Yaani mtu anakwambia Yanga hawezi kuwa na bilioni 100, mbona sisi tuna bilioni 20? Usiforce tufanane. Yaani watu wanalazimisha tufanane kwenye ufukara, haiwezekani.
Kufuatia tetesi kwenye mitandao ya kijamii zikielezea kuwa timu ya Tabora United imeuzwa na sasa inamilikiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Huku uongozi wa sasa ukipewa miezi 3 tu ya kutafuta kazi sehemu nyingine kabla ya kutangazwa jina jipya na uongozi mpya wa timu hiyo. Ni kuwa taarifa hizo zimezua taharuki kwa mashabiki wa Tabora United, ambapo wengi wao wameelezea kutoridhishwa na hatua hiyo, wakisisitiza kuwa kama timu yao itauzwa basi ibaki katika mkoa wa Tabora na isiende mikononi mwa wageni wa nje ya mkoa huo. Na hata hivyo, mwenyekiti wa Tabora United ambaye pia ni kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Yabwalo amekanusha uvumi huo, akieleza kuwa timu hiyo ipo katika maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu kwa kufanya mazoezi ya pre-season.
Kama Tabora ikiuzwa hapa, kwa hizi taarifa, watu wangapi gari uwanja unajaa wa Tabora, Tabora nzima timu zikiwa zinakuja Simba na Yanga uwanja unajaa. Umeona kiongozi wangu? Haya, kwa nini timu yetu wanataka iwe mnada? Tabora tuko tunaenda kuangalia mechi sehemu gani? Umeona leo zinavyotuma hapo kiongozi? Timu yetu ibaki hapa Tabora, hata kama watakaye kuja kuinunua isiende sehemu nyingine yoyote ile. Hii timu yetu ya Tabora imekuja kuongeza mapato ya Tanzania hapa katika mkoa wetu wa Tabora.
Mimi ni bodaboda, ina manufaa sana. Kwa sababu gani? Siku za mechi kama Yanga wamekuja, Simba wamekuja, kipato huwa kinaongezeka, tunabebelea, tunapeleka uwanjani, hivyo yani.
Jambo hilo halijafikia kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo taarifa hizo mimi zikanushe kwamba sio taarifa rasmi za timu. Taarifa rasmi ya timu itatolewa. Mimi niwaambie wa mashabiki wa Tabora, wapenzi wa Tabora United kokote walipo nchini kwamba maandalizi ya msimu unaofuata wa ligi, baada ya kupata mafanikio ya kushika nafasi ya 5 kwenye msimu uliopita, timu imefanya usajili kabambe, timu inafanya mazoezi na mcheza mechi za kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na msimu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa kwao, lakini utaratibu wa uendeshaji wa timu, kinachoendelea ndani ya klabu kitatolewa taarifa rasmi baada ya kufikia hatua ya utoaji wa taarifa. Kwa hiyo wasubiri taarifa rasmi kutoka kwenye timu na sio vyanzo vingine.
Kutoka Tanga, Wagosi wa Kaya, kupitia mwenyekiti wao wa timu ya Coastal Union Hassan Muhsin amewaalika wakazi wa Tanga pamoja na Watanzania wote kujitokeza kwa wingi kushiriki katika tamasha la Coastal Union ambayo itafanyika Septemba 14 mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Muhsin amesema kuwa mwaka huu wana lengo la kuweka rekodi kwa kuandaa tamasha lenye viwango vya juu na ubora wa hali ya juu, hivyo mashabiki wa soka wanatakiwa kujitokeza kwa wingi katika siku hiyo. Kuelekea tamasha hilo, viongozi wa Coastal Union pamoja na wanachama na mashabiki wao wameanza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ili kuisogeza timu yao kwa wananchi zaidi. Aidha, siku hiyo kutakuwa na uzinduzi wa jezi mpya za timu hiyo ambazo zitatumika katika msimu ujao wa ligi kuu pamoja na michuano mingine.
Nipo hapa kwa ajili ya kuwahabarisha wanachama wetu wote na wapenzi wote wa Coastal Union kwa ajili ya tamasha kubwa la Coastal Union litakalofanyika tarehe 14 katika uwanja wa Mkwakwani. Ninawasihi, ninawaomba, ninawakaribisha wapenzi, washabiki na wanachama wote kuja kuhudhuria katika tamasha hilo litakalofanyika katika uwanja wetu wa Mkwakwani tarehe 14. Kwa nini tunafanya katika uwanja wa Mkwakwani? Uwanja huu una historia kubwa kwa klabu ya Coastal Union ya Tanga. Ni uwanja ambao umetupa maendeleo mengi. Hata katika ubingwa wetu wa mwaka 1988 mechi nyingi tulishinda katika uwanja huu, na ni uwanja wenye historia kubwa na klabu ya Coastal Union. Ninawaomba wanachama, washabiki, wapenzi walikuwepo Tanga na nje ya Tanga na nje ya Tanzania kuja kuhudhuria katika tamasha kubwa litakalofanyika mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025. Tunawaomba muje kwa wingi, kuna mambo mengi yatakuwepo siku hiyo.
Katika kuhakikisha vijana wanatimiza ndoto za kuwa wachezaji bora wa mpira wa miguu na mpira wa pete ili waweze kutambulika kitaifa na kimataifa, jamii mkoani Ruvuma imeombwa kuwekeza zaidi katika michezo ikiwemo ununuzi wa vifaa vya michezo na ujenzi wa vituo vya kukuzia vipaji. Dita Nyoni ana undani zaidi kutoka Ruvuma.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa mashindano ya Ansgar Cup ambayo yanafadhiliwa na hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Joseph Peramiho, Dr. Tadei Mgaya, wakati wa fainali ya 25 tangu kuanzisha kwake, ambapo timu ya Bolo Makashi FC waliibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Liganga FC na kubainisha kuwa changamoto kubwa ni vifaa vya michezo kwa vijana wanaochipukia.
Mashindano ya Ansari Cup yanahusisha pia timu za watoto, pia timu za watu ambao wameshashiriki mashindano haya, veterans. Wote hawa wanahitaji kuungwa mkono. Kwa mfano hawa watoto ambao wanashiriki mashindano haya wanahitaji kupata academy ambayo wale wachezaji ambao wanako bora zaidi ili waweze kufikia malengo kwa kushiriki kusoma michezo ili waweze kuwa bora zaidi.
Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya yalishirikisha kata 7 za ndani ya tarafa ya Ruvuma ambazo ni kata ya Peramiho, Parangu, Maposeni, Kilagano, Litisha, Mpandangindo na Liganga.
Akifunga rasmi mashindano haya, meneja wa NBC tawi la Songea Frank Kilanga amesema kwa kuwa wao ni wadau na wadhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, amewataka kuwasilisha maombi ili waangalie namna ya kusaidia kukuza sekta ya michezo.
Lakini kwa utaratibu wa benki tutaomba mlete maandishi maalum ili tuone kama benki tunaweza tukafanyaje ili tuweze kuwasaidia. Timu iliyoshinda na iliyoshindwa zote zimeshinda kwa sababu lengo letu moja ilikuwa ni kudumisha afya bora, ambapo timu iliyoshinda na iliyoshindwa zote zimeweza kudumisha afya.
Michezo mingine ambayo imefanyika katika uwanja wa tamasha Peramiho ni pamoja na mpira wa pete, kuendesha baskeli, huku wakisindikizwa na ngoma ya asili ya Madogoli na Lizombe. Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Asante mwana michezo wetu Dita Nyoni kutoka Ruvuma kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kuwa mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu amezindua rasmi bonanza la michezo mbalimbali lenye lengo la kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki mapokezi ya Mwenge wa Uhuru Septemba 17 na 18 pamoja na uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Taarifa zaidi na Mwajabu Hoza.
Bonanza hilo lilishirikisha mchezo wa kukimbiza kuku, kukimbia na gunia pamoja na mchezo wa mpira wa miguu uliofanyika katika kiwanja cha Kiganamo, wilaya Kasulu, mkoani Kigoma. Asubuhi na mapema, wananchi na wadau kutoka katika taasisi za serikali na binafsi wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu walianza kwa maandamano. Kisha michezo ikafata, kukimbiza kuku, kukimbia na gunia pamoja na mpira wa miguu vilivyoendana sambamba na nyimbo za uchaguzi zilizorindima taratibu.
Tushiriki uchaguzi, tuwe huru, hiyo ni haki yetu, tushiriki kikamilifu.
Hotuba ya mgeni rasmi Kanali Isaac Mwakisu ikasisitiza ushiriki wa wananchi katika uchaguzi mkuu.
29 mwezi wa 10 ni siku ya uchaguzi. Ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi. Sasa huu uchaguzi shamra shamra ndo zinaanzia hapa leo.
Swala la kutunza tunu za taifa nalo likaangaziwa.
Mwenge wetu ndio tunu yetu kubwa, ndio amani yetu. Tunapotokeza kwa wingi namna hii, tunaweka viashiria kwamba sisi ni watu wapenda amani, ni watu wenye utulivu kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania yetu.
Wananchi nao wakatoa maoni tofauti kuhusu bonanza hilo.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya Mwenge wa Uhuru inasisitiza tushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu ili zile tunu za taifa ziweze kusonga mbele.
Bonanza hili limeleta hamasa ya kutukumbusha kwamba tuepuke migogoro, tuepuke makundi makundi, tukae kwa amani tukisubiri hiyo Oktoba kuchagua rais wetu.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Katibu tawala wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya michezo Saida Muhanga ametoa wito kwa wanamichezo kushiriki katika mabonanza mbalimbali ili kujenga umoja ambao utasaidia kuleta mawazo chanya ya kukuza michezo. Saida ametoa kauli hiyo wakati wa bonanza la kuhamasisha shughuli za maendeleo na afya bora lililofanyika kwenye viwanja vya Toboa Tobo vilivyopo katika kata ya Malinyi, tarafa ya Malinyi. Bonanza hilo lilianza kwa mbio za kilomita 5 na 10 kisha kufuatiwa na burudani mbalimbali ikiwemo kukimbiza kuku, dansi, sarakasi na kumaliza kwa mchezo wa soka kati ya Ngozi Kunoga FC na Challenge FC.
Maendeleo ndio yanasaidia kustawisha halmashauri yetu. Hivyo tuimarishe mikakati yetu mipya hasa ya kukuza mapato na kuimarisha vyanzo vya mapato na kuvisimamia kwa weledi. Mafanikio tunayoyaona ndani ya wilaya yetu si ya mtu mmoja, kila mmoja ana nafasi na mchango wake mkubwa.
Tunaweza tukaona hata mfano wilaya yetu ilipokuwa inaanzishwa tulikuwa tuna zahanati 9, lakini sasa hivi tuna zahanati 14. Hayo ni maendeleo makubwa sana sana sana. Tunasema tumeunganisha na michezo kwa sababu kama alivyosema kaka yangu hapa mkurugenzi kwamba tuwe na afya. Hatuwezi kuleta maendeleo bila kuwa na afya.
Ili kupunguza gharama za kwenda hospitali kununua dawa na mengineyo, tukiimarisha michezo katika halmashauri yetu, basi huo pia ni uchumi, huo ni maendeleo. Watu watakuwa wana mwili mizuri ambayo haina maradhi mbalimbali yasiyoambukiza, ambayo yatasaidia kufanya shughuli zao, pia kupunguza gharama ambazo wangeweza kuzitumia kwenda kwao hospitali.
Taarifa hiyo kutoka Malinyi ndiyo inaniwekea utuo upande wa viwanjani kitaifa. Na sasa tuungane na msimulizi wetu Juma Mohamed kufahamu yapi ambayo yamejiri katika anga la michezo kimataifa.
Karibu tuzitazame habari za michezo na burudani kunako anga la kimataifa, na tuanze kuuangaza mchezo wa tennis ambapo mashindano ya tenisi ya wazi ya Marekani US Open kwa mwaka 2025 yalihitimishwa jana Jumapili katika viwanja vya Flushing Meadows huko New York, yakikamilika kwa michezo ya fainali kwa upande wa wanawake na wanaume iliyovutia mashabiki kote ulimwenguni. Katika fainali ya wanaume, Carlos Alcaraz raia wa Hispania aliibuka bingwa mara baada ya kuonyesha kiwango cha juu na kumshinda mpinzani wake wa muda mrefu Jannik Sinner raia wa Italia kwa seti 3-1 za 6-2, 3-6, 6-1 na 6-4. Ushindi huu ulimfanya Alcaraz kurejea kwenye nafasi ya kwanza kwenye viwango vya ubora vya ATP, huku pia akiimarisha rekodi yake ya mataji makubwa ya Grand Slam. Mechi hiyo ilivutia hisia kubwa kutokana na ushindani mkali baina ya nyota hao wawili vijana wanaoonekana kama mustakabali wa tenisi ya dunia kwa sasa. Kwa upande wa wanawake, Aryna Sabalenka raia wa Belarus aliendelea kuonyesha ubora wake mara baada ya kumshinda Amana Anisimova wa Marekani kwa seti 3-2 za 6-3, 7-6 na 7-3. Kwa kutetea taji lake, Sabalenka amejiweka kwenye ukurasa wa pekee wa historia akiwa mwanamke wa kwanza tangu Serena Williams alipofanya hivyo miaka 2013 na 2014 kwa kushinda US Open mara mbili mfululizo. Ushindi huu pia umempa nguvu ya kuendeleza nafasi yake ya juu katika viwango vya ubora kwa upande wa wanawake WTA na kuthibitisha ubora wake kama mmoja wa wachezaji wakubwa zaidi wa kizazi hiki. Mashindano ya mwaka huu yameacha kumbukumbu ya kipekee si tu kwa ushindani uwanjani, bali pia kwa hali ya kiusalama iliyoongezeka kutokana na uwepo wa viongozi wakuu akiwemo Rais wa Marekani Donald Trump, jambo ambalo lilisababisha kucheleweshwa kidogo kwa baadhi ya ratiba. Mashindano ya US Open kwa mwaka 2025 sasa imewekwa wazi kuwa tenis ya dunia ipo kwenye mikono salama ya kizazi kipya, huku nyota Carlos Alcaraz, Jannik Sinner na Sabalenka wakiendelea kuchuana na wakongwe walioweka historia kabla yao. Ni hayo tu katika habari za michezo na burudani kimataifa. Mimi ni Juma Mohamed na hii ni Channel 10 Plus.
Asante msimulizi wetu Juma Mohamed kutufahamisha hasa katika mchezo wa tennis. Tumeona vijana, ulimwengu mpya wa vijana katika mchezo wa tennis duniani, ambapo bingwa mpya kijana kabisa Alcaraz ameweza kutoa ubingwa huo katika US Open zilizofanyika jana huko nchini Marekani. Nenda kuhitimisha na burudani. Burudani ni kuwa mwanamuziki Tyla Laura Seethal maarufu Tyla ameandika historia usiku wa jana kwa kushinda tuzo ya Best Afrobeat kupitia wimbo wake wa Push to Start kwenye tuzo za MTV Music Awards katika hafla iliyofanyika New York, Marekani. Katika kipengele hicho, Tyla amewapiku mastaa wakubwa wa muziki wa Afrika na duniani akiwemo Asake, Burna Boy, Rema, Tems na Wizkid. Baada ya mafanikio makubwa ya wimbo wake wa Water uliompa tuzo ya Grammy ya 66 mwaka 2024, kipengele cha Best African Music Performance Categories, kwa sasa Tyla anaiweka tena ladha ya mapiano na Afropiano kwenye ramani ya dunia, hasa akitoa tuzo hiyo kubwa na kuwapiku wengine magwiji wakubwa zaidi.
Ndivyo ambavyo natamatisha yale yote ya michezo na burudani kwa leo kutoka Channel 10 Plus. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, hakika wewe ni wa thamani zaidi kwetu. Nikurejeshe kwake Fatma Hassan aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.